Gazeti la Daily Nation eti sasa kuna mipango na mikakati ya kuzidi kumwingilia naibu rais hata zaidi, kuweza kuangalia mali yake na kubaini mali hii ameitoa wapi. Hili ni kulingana na gazeti la Daily Nation. Unaambiwa kwamba wale ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wamesema katu hawatakoma wala hawatasita, watazidi kumchokonoa na kuchunguza hadi wahakikishe kwamba yote yamewekwa wazi. They will leave no stone unturned. Eti na hata watamtuma yule bwana taxman kule. There are plans to freeze the DP's bank accounts and send him tax demand letters. Ataelezea kuhusu mali yake, mali yake itamulikwa na kuanikwa zaidi, na pia bwana wa ushuru atatumwa huko. Ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Taarifa zingine za kuhuzunisha sana ni kuhusu Laikipia County katika ukurasa wa 7. Kaunti hii ya Laikipia imekuwepo kwenye vichwa vya habari kwa siku za hivi punde. Watu wanapoteza mali yao, watu wanapoteza maisha yao. Akina baba wanalia, akina mama wanahangaika. Serikali imeingilia kati, imesema sasa kuna operation kali tu ya usalama katika eneo hili la Laikipia County ambayo itafanyika. Lakini tatizo liko wapi? Ni kina nani ambao wanazua fujo na vurugu katika kaunti hii ya Laikipia? Ni kina nani? Gazeti linaelezea kama ni wafugaji wa kuhamahama ama ni wakazi wa eneo hilo. Lakini ni eneo ambalo sasa linamulikwa na serikali, kisa ukosefu wa usalama kaunti hii ya Laikipia. Picha za kuhuzunisha, akina mama wanalia, akina baba wanalia zaidi. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti wa gazeti la Daily Nation na taarifa zinazopatikana katika ukurasa wa 12, na ni taarifa kuhusu vijana wetu. Face of joblessness, young graduates reduced to quarry stone crushers. Wamesalia kuwa wachimba migodi, vijana ambao walijitolea na kusoma kwa bidii wakapata na degree zao, wamekosa kazi, jambo ambalo limewapelekea wao sasa kuishia kwenye kuchimba migodi. Ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation.
Ruto on KRA's radar. Jubilee Party challenged the DP to publicly declare his taxes following his admission that he owns 70% of the properties listed by the Interior CS, as well as 200,000 chickens, giving him an income of 1.5 million every day through the sale of eggs. Wanasema sasa wanataka ushuru. Nami niliangalia kwenye mtandao jana taarifa hii, watu wakasema tunaomba Tuju naye akuje kwenye press conference atangaze kuanzia kwa rais, kila mtu anatuambia ana nini na kama pia analipa ushuru. Wakenya walikuwa wameleta shida, wakasema Tuju ndio DP akifanya hayo, wengine nao wafuate, ma CS, ma PS, rais, ma ministers, hata wewe. Ilikuwa mjadala mkubwa sana kwenye mtandao, na hizi taarifa ni kubwa, mjadala mkubwa. Ukurasa ni wa 6 Standard. Jubilee or UDA, Waiguru's option. Wanasema Waiguru juzi amesema anaandamwa na serikali vile alisema bado Mlima Kenya hawajaamua. Unajua alijua kwamba yako na baba, akasema hata baba ngoja kwanza, si kwamba tuko na wewe bado tunakaribisha watu. Sasa wanauliza Waiguru ni Jubilee ama ataenda UDA? Ukurasa ni wa 8 gazeti la The Standard kwamba kuna uwezekano akaelekea UDA. Taarifa za CBC pushing parents to the academic wall, ukurasa wa 14 na 15 wanaangazia masaibu ya wazazi na CBC. Soma hapo utajua mengi, lakini sisi hapo kesho tutakuwa na Dr. Imbunya, atakuwa anatueleza mengi. Yeye ameshughulikia sana CBC huko nchi ya Botswana, anajua inafanya kazi, atatuambia merits and demerits of CBC kesho asubuhi. Usikose kwenye mjadala.